Shughuli ya leo imekuwa shughuli ya ghafla, na kwetu sisi Al-Fatah hii ni mara ya mwanzo tumepata nafasi hii, pesa kidogo kwa ajili ya watoto yatima. Tulipopata amana hii, basi tukasema pamoja kuwa sisi Al-Fatah tunao watoto yatima, tuna mafaili yamejaa huko ndani, lakini tukasema kwa heshima ambayo wazee wetu Mwenyezi Mungu warehemu waliotangulia mbele ya haki na walipe kheri wale ambao bado wapo hai na wapatie afya, kutupatia lile jengo tufanyie shughuli zetu za kitaasisi. Basi sadaka hii ambayo tumeipokea jana tukasema tuwaletee watoto wetu yatima hapa msikitini. Kwa hiyo hatuna kikubwa, lakini kwa watoto wote ambao wako hapa watapata shilingi 40,000. Tunatamani tungepata kikubwa zaidi wakafurahi zaidi, lakini majukumu ni mengi, tuna mayatima Pemba na hapa tuna wengine, lakini kwa kweli hakuna kitu hasa ambacho kinachotufurahisha kama kuona na sisi tunagusa sehemu ya watoto yatima.
Msikitini kwetu hapa tuna watoto yatima 101. Kwanza tushukuru wewe mwenyewe binafsi na uongozi wa Al-Fatah kwa jumla kwa kupata huruma na kuona kwamba msikiti huu wa Amani unashughulika na watoto mayatima. Kwa hivyo kile kidogo tulichonacho basi na sisi tuwamegee kidogo. Hilo tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Na tutaendelea kuwaombea dua kwa hapa msikitini, na vijana hao watoto nao wataendelea kuwaombea ni dua.
Naishukuru Al-Fatah kwa kutuletea misaada ya mayatima, tumefurahi. Tanunua nguo na mabuti na viatu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nashukuru Al-Fatah kwa kutuletea sadaka hii. Tunashukuru sana mayatima, itatusaidia kwa kununua nguo na kitu chochote. Tunamwambia asante sana kwa sadaka hii na Mungu atamlipa heri.
Asanteni sana kwa kutupa pesa Al-Fatah, tutaifanyia kwa mahitaji ya nyumbani, kwa kununulia nguo na vitu vingine. Tumefurahi sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tunakushukuru kwa kutukumbuka nasi pia, na tunakuombea dua uzidi, Mwenyezi Mungu azidi kukupatia kuliko hichi kikubwa chake zaidi, nasi pia tukumbuke kwa mara nyingine. Asante, tumefurahi, tunakushukuru.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba uwajalie watu hawa, uwawekee riziki zilizo njema za halali zenye manufaa.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako wajalie watu hawa waingie peponi.
Amin.
Pamoja na sisi sote mayatima wako.
Amin.
Amin ya Rabbil alamin.
Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana innaka antat tawwab.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba hawa waliotoa sadaka wajalie mwaka ujao pia tutolee sadaka tena.
Amin.
Wape rehema za halali.
Amin.
Wajalie mababa zetu walitangulia mbele yake, waondolee matandu.
Amin.
Majoka.
Amin.
Uyatanue makaburi yao.
Amin.
Wape ongee na malaika wema.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Kuna tofauti kubwa kati ya vifaa na vifaa bora. Sasa ili upate vifaa bora vya ujenzi, tembelea Fair Sale Hardware, Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba, ukajipatie mabati aina zote ya kuwezekea, shower tubs bora na za kisasa, tiles imara na za kupendeza, water pumps bora na za kisasa, air condition madhubuti aina zote, pamoja na vifaa vingine mbalimbali na bidhaa bora kutoka Uturuki na China katika vifaa vya ujenzi. Kumbuka, Fair Sale Hardware ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Fair Sale Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0777660690. Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba. Nyote mnakaribishwa.